Bwana Yesu asifiwe. Habari za Jumapili. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha na kwa kuniamsha salama siku ya leo, Jumapili nzuri inayopendeza. Kwa majina naitwa Mchungaji Biseko Kimasa, mchungaji wa kanisa la TAG Sinai Revival Temple SRT Ngoma, wilaya ya Sengerema, lakini pia mwangalizi wa makanisa ya TAG section ya Busambiro. Karibu tujifunze neno la Mungu, na leo tunahitaji tujifunze neno la Mungu, kipengele kingine ambacho kinaongelea nguzo muhimu ili Ukristo uweze kusababisha mabadiliko ya jamii tunayoishi nayo. Nguzo 10 muhimu ambazo zinaweza kusababisha jamii tulionayo au tunayoishi nayo iweze kubadilika. Kama nilivyoweza kufundisha huko nyuma, ninalo somo ambalo nimekuwa nalifundisha na kusudi kubwa ili somo limebebwa na ujumbe ambao unasema Ukristo wenye kusababisha mabadiliko katika jamii. Ukristo wenye kusababisha au kuleta mabadiliko ya jamii tunayoishi nayo. Leo nitafundisha vipengele 10, taanza kufundisha vipengele 10 vinavyoweza kuleta mabadiliko katika jamii tunayoishi nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya hapo yote tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa siku hii nzuri ya leo. Namwombea tena mtumishi wako huyu rafiki yangu anayenisikiliza, mfunike kwa nguvu na uwezo wako, ajifunze na kuelewa neno lako na abadilike, atengeneze mabadiliko na maisha yake yaweze kusimama vizuri na yakawe imara. Katika jina la Yesu Kristo, nami unitie nguvu niweze kufundisha kwa ufahamu na muelewa, ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Kipengele cha kwanza ambacho tunaanza nacho katika eneo hili la nguzo 10 muhimu zinazoweza kuleta kusababisha jamii kubadilika, jamii tunayoishi nayo. Kipengele cha kwanza ni maombi. Kipengele cha kwanza ni maombi ambacho inasema maombi ya mara kwa mara na hasa ya kufunga. Maombi ya mara kwa mara na hasa maombi ya kufunga ni kitu muhimu ambacho kwetu sisi tuliookoka, ambao tunatamani kumtumikia Mungu, tunaofanya huduma mbalimbali, mafundisho, kutumika makanisani, uinjilisti, lakini pia watumishi wa Mungu. Maombi ya mara kwa mara ni kitu muhimu ambacho kitatusaidia kuweza kusababisha au kuyavuta mabadiliko ya kiroho katika jamii tunayoishi nayo, na watu waokoke wamfuate Yesu. Maombi nimeyafafanua katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni kufungua anga, kwamba tunapofanya maombi, maombi haya yatasaidia anga letu tulilopo liweze kufunguka. Maana yake tunaondoa utando wa nguvu za giza, mapepo yanayoshikilia anga, nguvu zinazoshikilia anga, ufalme wa giza unaoshikilia anga, tunauondoa na kuharibu kabisa na kuuhamisha. Kwa hiyo anga linapofunguka linakuwa vizuri, watu wataweza sasa kupokea na kubadilika kwa kasi, watu watamkimbilia Yesu kwa kasi na wanaachana na maovu ambayo wanayatenda. Kwa hiyo kuna ulazima na umuhimu mkubwa sana kwa kanisa na Mkristo mmoja mmoja kuwa na tabia ya maombi ya mara kwa mara, ili aweze kurahisisha kazi ya kuwabadilisha watu wengine wamjue Yesu Kristo na waachane na vitu ambavyo wanavyo. Anga linapokuwa limefungwa, watu hawaelewi hata wanapohubiriwa. Watu ni wagumu, ni watu ambao ni wagumu kuelewa na kubadilika. Watu hawapendi ibada, watu wanaona hata kwenda kanisani ni swala ambalo wanapoteza muda, kwa sababu akili na ufahamu umefungwa kutokana na anga lenyewe pia kuwa katika nguvu na usimamizi wa nguvu za giza. Kwa lazima tulibadilishe hilo ili watu hawa waweze kubadilika na kumjua Mungu. Kipengele kingine ambacho kinaweza kutokea au maombi yanaweza kufanya ni kuvunja nguvu za matambiko yaliyopo, kuharibu nguvu pia za uganga na ushirikina. Nguvu za matambiko zina uwezo wa kumfanya mtu amilikiwe na nguvu za shetani maisha yake yote.
Nguvu za matambiko zinamiliki familia na koo. Sasa tunapoomba hizo nguvu zinasambaratika, maana zinapoendelea kumiliki familia na koo, watu ni ngumu sana kumjua Mungu na wakabadilika. Watu ni ngumu sana kubadilika na wakaacha mambo yao mabaya. Kwa hiyo kuna ulazima wa kila mtu ambaye ameokoka aweze kushiriki vizuri na kwa uaminifu kuhakikisha kwamba anaomba Mungu ili kusaidia kurainisha zile nguvu zilizoshikilia anga zianze kutoweka na kuharibikiwa, zinasambaratika, ili Kristo Yesu ajitwalie watu kwa ajili yake na kwa ajili ya mwili wake mwenyewe. Lakini nguvu ya uganga na ushirikina ni vitu vingine ambavyo pia vinaharibu watu na ufahamu wao, vinawateka akili watu, roho zao zinatekwa, familia inatekwa, koo inatekwa, kizazi kinatekwa. Kwa hiyo adui anakuwa na control kubwa ya mambo yote kwenye familia za watu, koo, mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo lazima tunapoomba tuombe pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nguvu hizi za uganga na ushirikina zinavunjwa na kusambaratishwa, ili watu akili ziwepo za kuweza kujua wanatakiwa kumtumikia Mungu. Unaona, mtu yuko tayari kuacha kwenda kanisani lakini akaenda kunywa pombe. Mtu yuko tayari anaona kwenda kanisani kupoteza muda, lakini anaenda kucheza miziki ya ajabu ambayo hata haitamsaidia. Anafanya vitu vya ajabu, nenda kwenye virabu vya pombe ambavyo si kwamba vinamsaidia kumjenga, vinamharibu na kumbomoa. Mtu anatukana habari ya kwenda kanisani, lakini anaenda kufanya vitu vya ajabu, anaua, ni mshirikina mzuri, mchawi mzuri, ni mzinzi na mwasherati mkubwa, ni kahaba, lakini anaona hayo ni amani kwa sababu ufahamu umefungwa. Ili yote yabadilike, ni lazima mtu uliyeokoka uweze kuingia magotini na kumwambia Mungu aweze kubadilisha hilo jambo. Lakini kitu kingine ni kuteka maeneo yetu na kumnyang'anya shetani utawala wa maeneo hayo. Shetani hutawala na kuteka maeneo mengi ambayo tunakaa, maeneo mengi ambayo tunaishi. Sisi tunapopata ufahamu na kumjua Mungu, ni wakati sasa ambao kila mtu anaanza kupaza sauti yake na kumtafuta Mungu, kukomboa eneo ambalo anakaa, kuliweka chini ya udhibiti wa Mungu mwenyewe. Na ili yote tokee, lazima pia tutambue, tuwe na utambuzi, tujitambue sisi akina nani, Mungu ni nani kwetu. Alafu twende magotini tumtafute Mungu, tumuite Mungu achukue sasa nafasi ya utawala wa maeneo yote tuliyonayo. Lakini maeneo kama kijiji, wilaya, kata, sehemu zote shetani ananyang'anywa ili watu waachiliwe, wawe huru, waweze kuokolewa na wamjue Yesu Kristo. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema hapo, inazungumzia kwamba kila aombaye atapewa, atafutaye ataona na abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo maneno haya yanaonyesha kwamba kumbe sisi tuliookoka tunatakiwa kufanyaje? Kuomba. Tunapoomba Mungu anatupatia, tunapotafuta Mungu anatuonyesha tunachokitaka. Tukibisha Mungu anaruhusu uingie upate yale ambaye unataka kuyapata, ili mradi yao katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo wewe kama uliokoka ni muhimu kuomba, kwa sababu nimeshaambiwa kuomba kwamba tukiomba tutapata, na lazima uamini utapata, kwa sababu ndipo Mungu alivyo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 25 hadi 40, anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa na wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikaregezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, kizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Akamwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haya ni mambo ambayo yanaonyesha kuhusu Paulo alipokuwa anapitia changamoto za kiroho, watu wanawatesa, wanawasumbua, hawataki wahubiri Injili. Walijisimamia wakaingia katika maombi walipokuwa wamefungwa, waliomba, wakabadilisha ile hasira iliyokuwepo ya watu waliokuwa wapendi habari za Yesu, ikabadilishwa hasira hiyo ikaleta wokovu mpaka wa walinzi wa gereza. Mungu alibadilisha mambo mpaka wafungwa, unaona kwamba wafungwa wenyewe walikuwa wameshaingia katika hali ya kupenda Mungu, anawasikiliza Paulo na Sila, na unaona ya kwamba Mungu alileta jambo litukio ambalo lilisababisha gereza lile milango kufunguka, tetemeko kubwa kutokea, mpaka wale walinzi wakaogopa, wakataka kujiua. Ni Mungu aliyefanya. Sasa haya mambo yanahitaji mtu anayejua nini maana ya wokovu alionao, mtu anayemtafuta Mungu. Bila kumtafuta Mungu haya mambo huwezi ukayaona. Unaweza ukawa unadhani ni story tu, unaweza ukawa unadhani kwamba ni mambo tu ya mtu kuzungumza. Kwa kuna umuhimu sana na ulazima wa watu kumtafuta Mungu kwa kila namna na kwa kila njia. Kwa wakati wako unaweza pia ukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 hadi wa 3. Lakini pia unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 23 na Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Unaweza ukajifunza na ukaona mambo ambayo Mungu mwenyewe anayafundisha kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu wapendwa, wewe unayenisikiliza, Yesu Kristo yupo, yu hai. Inawezekana unahitaji kubadilisha maisha yako. Hebu fuatana nami iseme sala hii. Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, nitakase, niponye, niwezeshe, nipe ulinzi, lakini pia unifundishe. Kuanzia leo mimi ni mali yako. Namkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, nipe nguvu yako. Katika jina la Yesu, amen. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu anayenisikiliza. Unajua maisha yake na matatizo anayokutana nayo muda mwingine. Unajua uimara wake pia hata muda mwingine kiroho. Yawezekana ameokoka, naomba Mungu msaidie. Na huyu aliyetubu leo, naomba umsaidie na umwezeshe. Naikemea nguvu ya ibilisi, mamlaka ya giza inayomtesa maisha yake yote. Ninaikemea na kuinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Awe huru, akaponywe na wewe Bwana. Linda familia yake, linda watoto wake. Mungu, ponya tumbo lake, ponya kifua chake, ponya kiuno chake, ponya kichwa chake. Nguvu za mapepo, majini, uchawi, matambiko, mizimu naivunja na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba neema yako itawale juu yake, ukamsaidie na kumwezesha Bwana. Muongoze na umpiganie Bwana. Naomba Mungu usimpungukie. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa, hakikisha unaenda kanisani kumwabudu Mungu ili uzidi kuimarika kiroho. Kukaa nyumbani hakukusaidii. Kukaa nyumbani ni ajenda ya shetani, kutokwenda kanisani ni ajenda ya shetani. Lakini unatakiwa uende kanisani ili ujengwe, uimarike, uwe imara na umshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana, karibu sana. Tembelea kanisa lolote la kiroho. Mimi nasali kanisa la TAG, kama utaliona karibu, nenda ukasali. Kwa mawasiliano unaweza ukanipigia kwa namba 0624 04 30 84 na 0768 94 30 84. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi kingine kinachofuata. Bado somo linaendelea. Amen.